Tumecheza, nimewasikia wengi wanaiponda Rivers baada ya Yanga kumpiga Rivers, watu wanaiponda Rivers, lakini wanashindwa kuelewa kwamba Rivers kampiga Wydad chuma mbili, pamoja kwamba alivyoenda kwake kapigwa 6, lakini Wydad kapigwa chuma mbili na Rivers. Rivers tangu mwezi wa pili mwaka jana hajafungwa nyumbani kwake. Mechi zote alizocheza hajawahi kupigwa isipokuwa mechi aliyocheza na Yanga.
Kwake Young Africans.
Kwa lazima mwape Yanga heshima yake, si kitu kidogo alichokifanya. Mtu ambaye kwa muda mrefu hajafungwa nyumbani kwake, leo anakuja kufungwa na Yanga, alafu wewe unakuja unabeza ushindi wa Yanga, unataka nini? Mimi niwaambie jambo moja kwamba sisi tunakwenda nusu finali, iko ndo kitu ambacho kipo mbele yetu, na hiyo mechi tutakayo kuja kucheza hapa hatutaridhika. Tunataka tumnyoe, yani isionekane tumecheza ili mradi tu. Mimi na uhakika Nabi anajua je, tulivyocheza Nigeria itakuwa vice versa tutakavyocheza hapa. Nigeria tulivyocheza, kama uliangalia kipindi cha kwanza tulihakikisha kwamba kwanza tunaweka beki nyingi na watu wenye asili ya kukaba, ili mradi tuweze kumaintain matokeo ya kutofungwa kwa dakika 45. Tukawaacha wao wacheze, inaitwa PP, power play. Unamwacha mpinzani acheze, amiliki mpira, akushambulie, wakati huo wewe unajizuia, alafu wewe unamshambulia kwa kustukiza. Tukafanikiwa mbinu hiyo kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tukafanya sabu, tukaingiza wachezaji ambao wanakwenda kushambulia moja kwa moja, tukaanza kuwataki, tukapiga ule mpira wetu wa utatoa utoe.
Toa utoi.
So tutakapokuja hapa maana yake itakuwa vice versa. Tutaanza na kushambulia, umeelewa, kwa sababu tuko nyumbani tunahitaji matokeo. Tukiona kipindi cha dakika 45 hatujafanikiwa kupata chochote, tunaingiza wachezaji wetu ambao walianza kule, tunaenda ku defense, mpira umeisha. Sasa umeelewa? Tukipata sare tumevuka. Kwa hiyo mimi niseme tu robo finali tumeshavuka, tunakwenda nusu. Sioni nafasi ya sisi kupoteza. Sipo tayari kwa hilo na siamini hilo.
Kwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga anatolewa.
Hata kama mpira una matokeo matatu, siku hiyo kuna tokeo moja tu la Yanga kuvuka kwenda nusu, imeisha. Hiyo haina mjadala.
Hiyo imeisha.
Ila matokeo matatu yapo kule Morocco.
Lakini kwa mnya unaona ndo kimataifa kwa Morocco.
Matokeo matatu yako Morocco, lakini kwa hapa Dar es Salaam tokeo ni moja tu la Yanga kuvuka kwenda nusu finali.
Wananchi na nusu finali.
Hiyo imeisha, hiyo haina mjadala. Kwanza hata wao wenyewe Rivers wanapokuja huko wanajua kaka, ule mpira tuwapigia sio mdogo. Zile counter attack wenyewe wamechanganyikiwa. Kama sisi tungeamua kufunguka mapema, sisi tuliwaheshimu kwa sababu tunaamini wale ni bora. Tunaangalia story yake, huyu mtu hajafungwa tangu mwezi wa pili, kampiga Wydad. Hawa ni wazuri, tuwaheshimu. Lakini kumbe hata tungeamua kufunguka tangu kipindi cha kwanza tungewapiga zaidi ya goli zile. Kwa hiyo hapo watakapokuja sasa zile dakika 45 za mwanzo ndio tutawaingizia kile kikosi kilichopata goli mbili, tupate goli, alafu tunaingiza sasa watu wenye asili ya kukaba, tunapunguza mawinga, tunaingiza watu viungo wa kukaba, wakina Mauya, inakuwa mechi imeishia hapo.
Imeisha.
Mechi ipo kule Morocco.
Bwana mechi ya bwana jicho na masikio yote yawe kule.
Jicho na macho liwepo kule.
Ya kule kwa siku ya uwanja wa Mohamed wa tano.
Yawe kule.
Mnyama atakuwa yupo mawindoni dhidi ya Wydad Casablanca. Bwana mnyama akienda nusu finali itakuwaje nchi hii?
Unasema wewe hiyo unatamani wewe, wao hawana tamaa hiyo,
Mnyama akapita kaenda nusu finali. Bwana hiyo story itafunika story yenu ya Yanga kwenda nusu finali shirikisho.
hawawezi, nisikudanganye. Mimi nakwambia nchi itakayowakilisha timu itakayowakilisha nchi hii kwenye michuano hii kwa maana ya hatua ya nusu finali ni moja. Hii hata serikali inajua. Umeelewa? Yaani hii sasa na wewe una mgonjwa unauguliwa, alafu daktari jinsi alivyo nkugee siri. Unaona ukiwa unauguza mgonjwa, alafu umeenda kwa daktari, mgonjwa yuko hospitali anakuambia bwana kanunue dawa. Alafu ile dawa unazunguka maduka na maduka upati. Unajua hapo unashindwa tu kuambia bwana hapa shughuli imeisha. Wanajaribu ndio wenzetu. Yaani wenzetu ndio hivyo, kama mgonjwa sasa yuko mahututi, dawa yake haipatikani. Kwa hiyo wake muda wote inaweza ikatokea lolote. Wewe ukamfunge bingwa mtetezi. Umpige goli ngapi? Goli mbili au goli moja au maintain matokeo ya sare. Kwa quality ipi?
Inawezekana.
Inawezekana ndio, lakini wale kumbuka wachezaji wao watano hawajawatumia. Key players na wajua mimi wa utatoa utoe hawajacheza. Oya.
Jamaa kumaliza mechi.
Yaani hawajacheza ndio waliwaingiza kipindi cha pili. Waliingiza wawili. Lakini ikawa too late, mechi imeshaisha, wakashangilia wasema there's no way ya kupanic kwa sababu hii mechi tunaenda kuimalizia kule.
Bwana jamaa kwa umeonyesha zile flares ambazo walionyesha mashabiki wao kwa Mkapa pale. Watu wakashtuka kwamba mbona kama walikuwa wanawatisha Simba hivi. Zile flares zile nyeusi.
Sasa kule kule kuna yani kule ndio uwanja mzima.
Alafu fresh tu, hausimamishwi mpira wala nini. Umeelewa? Kitu pekee labda kitakachoweza kuwasaidia wenzetu labda ikitokea kule imenyesha mvua au zimepiga radi za kutosha, wanaweza kupata matokeo. Lakini kwenye pichi kama pichi hakuna mvua, hakuna jua, hiyo hawatoki. Nisidanganye, mi namuogopa Mwenyezi Mungu. Namuogopa.
Usiwaaminishe hiyo.
Mimi mwalimu sitaki niongee, unampa mtu moyo alafu aenda anapasuka nyingi ndio unasikia hiyo nani kadondoka, sio ngapi imeanguka, biashara yetu ache.
Utaki kuaminisha ndugu zako.
Tuwaeleze watu ukweli, kitu gani kinakwenda kutokea. Ikitokea vice versa tunajua mpira una bahati, umeelewa, inaweza kuwa amebahatisha, lakini kiuhalisia kama mpira kweli ni science, uwe na wachezaji waliokuwa bora, hapo mechi imeisha.
The game is over.
Kosa lao ni moja tu, kosa lao ni moja. Walivyocheza hapa walitakiwa washinde goli nyingi, ili unapoenda kule hata ukiweka timu nzima beki tupu kwa defense, basi hata ukipigwa goli mbili wewe hapo umeshashinda tatu, mechi imeisha. Sasa hapo umeshinda kimoja tena kwa tabu, na upo nyumbani unaenda kucheza na Giant Club, na wewe ugenini wenyewe kucheza mechi za ugenini huwezi kumheshimu mpinzani, huna, unategemea nini?
Unajua kana umheshimu mpinzani, hajui kumheshimu mpinzani. Unavyoona football ya Simba.
Kumheshimu mpinzani ndio kucheza vile na Rivers.
Unaweka mabeki watatu wote mabeki wakati wote watatu wameanza.
No, unamwacha mpinzani achezee mpira, umjue makosa yake yako wapi, unamwacha ajisahau, baadaye unamfanyia counter attack kwa sababu una wachezaji wenye spidi, unapata matokeo.
Unaanza na Juma Shabani na Lomalisa.
Ukikosa matokeo unaingiza wachezaji wenye asili ya kukaba, hata wao wanao akina Mzamiru akina nani wanaweza kukaba, akina Putini. Sasa unaweka Saido, unakuja kuingiza John Bocco. Yaani wewe ushapata goli moja, ushakosa manafasi kibao, bado unaingiza wachezaji ambao unajua sawa wanaenda kukukaba wewe.
Kupoteza nafasi.
Sijui mpira una bahati zake, lakini kwenye hili hakuna kubahatisha.
Bwana Jimmy anasema Young Africans wasipokewe bwana kwa pale uwanja wa ndege wakirudi.
Nani kasema?
Haina haja ya kupokewa.
Nani amesema?
Timu isipokelewe.
Nani kasema?
Maana bado mechi haijaisha.
Nani kasema?
Haji Manara.
Mimi ninavyojua mimi wananchi walivyokuwa na furaha wataenda.
Wataenda.
Wataenda kwa sababu hiyo si ni swala la mtu binafsi. Watu wataenda kwa sababu wale ni mashujaa. Walichokifanya ni kikubwa, lazima uappreciate. Lazima uone wamefanya kitu gani. Hatumaanishi kwamba kuwapokea ndio sehemu ya kusema kwamba turidhike. Wao wenyewe wanajua kuna kazi kubwa iko mbele yao. Umeelewa, wana deni kubwa, walituumiza kwenye mechi ya dabi. Sasa wanataka kuturudishia furaha tuliokuwa nayo. Kwa wao wana uhakika mechi hii watapata matokeo. Na ndio maana unaona wamesema wenyewe mechi bado, lakini sisi kama mtu mwenye furaha unamzuia vipi? Na hii ni timu ya wananchi. Si umeelewa? Wapo ambao watakaotaka kwenda wataenda, ambao hawatutaka kwenda, ila sio official kwamba tunakwenda kuwapokea. No, kuna yule mtu mwenyewe tu anaweza akaguswa yeye kama yeye.
Jimmy, tumalize na hili. Bwana, nini ambacho unaweza kuambia wananchi baada ya kauli ya Ahmed Ally kwamba bwana ile kombe dogo. Ile kombe bwana dogo ndio maana mnashinda kwa sababu kule kuna timu dhaifu. Kwa hiyo ungekuja kwa wanaume huko kwenye klabu bingwa. Bwana huko ndo mnyama anasema bwana yeye kakwama nusu robo finali. Lakini yeye kufuzu nusu finali kwake Ahmed Ally sio story. Kwa maana timu ambazo mnakutana nazo si timu kama za klabu bingwa. Maana aka mention pale Al Ahly hajawahi kuchukua, sijui alishachukua kombe hilo mara moja kama Mamelodi Sundowns, sijui alijua hilo kombe na timu zingine kubwa ambazo zishawahi kushiriki kombe hilo. Ame mention timu kadhaa pale ambao ni miamba ya soka kwa maana ya Afrika. Kwa kweli nafikiri maoni yao unaweza ukatafsiri vipi?
Nakumbuka posti ya Aishi Manula, aliwahi kuposti na kusema timu ndogo inashinda mechi, timu kubwa inashinda makombe. Huyu ni Aishi Manula wa timu yake yeye, msemaji wa Simba Ahmed Ally. Sasa leo timu ndogo inaingia nusu finali, timu kubwa inaishia robo na kushangilia. Ndio leo yasema Profesa J, unakwenda hatua mbili na kurudi 10 na kujipongeza pasipo kufikiria hatua 8 ulizopoteza. Ndio wanachokifanya wao. Huwezi ukadhihaki jitihada kubwa zilizofanyika na klabu kubwa kama ya Yanga ya kuipa heshima hii nchi na kuonesha kwamba Tanzania kuna timu ina uwezo wa kushinda ugenini, ina uwezo wa kupata matokeo na kuvuka kwenda hatua nyingine, ambapo itakapoenda hiyo hatua nyingine ya nusu finali vinabaki vilabu vinne ambavyo inakuwa ni story kubwa kwa Afrika na kutangaza nchi yetu. Si umeelewa? Unabeza hizo jitihada wakati wewe msimu ulioisha uliwasha mpaka moto kuhakikisha unatakiwa upambane uingie nusu finali na bado ukafeli.
Ni yani nisitumie neno zito sana, lakini ndio anasema siku zote mjinga mpe cheo. Umeelewa eh? Mjinga mpe cheo. Yeye kasema huku kuna timu ndogo, kasema huku kuna nini. Sisi kwetu ewala. Sisi tunachotaka tukishaleta kile kikombe, tutakapokichukua na kukipeleka pale mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kutangaza mlima wetu, kwa ajili ya kufanya kuitangaza nchi yetu, kuhamasisha Watanzania wapende utalii wa ndani. Tukichukua lile kombe na kuliweka pale kwa mlima Kilimanjaro, CAF itajua kombe lake liko wapi.